Aje mashabiki wa Mnyama
Mimi niwapongeze. Hali ya hewa ilikuwa mbaya, lakini kama haitoshi siku ya kazi, lakini kama haitoshi tuko nyuma goli 2. Kwa hiyo tulikuwa tuna negative nyingi kuelekea katika mchezo huu, lakini mashabiki wa Simba wakasema hatukati tamaa na timu yetu, na kweli wamekuja Benjamin Mkapa. Wao ndio wametuvusha, wao ndio wameivusha Simba kwenda hatua ya nusu fainali. Wanastahili pongezi, na hili limekwisha, tumevuka, tunajipanga na nusu fainali.
Save za Musa
walitamani kumuona Mukwala wao. Mukwala amefanya yake, unamuona pia Mpanzu kwa yule ambaye anasema ndo anaingia taratibu kwenye timu. Anaingia taratibu ama ameshaingia huyu Mpanzu?
Mpanzu bado yuko 60%. Anaendelea kujipata taratibu. Mukwala katika baada ya mechi ya kwanza iliyopita, mashabiki wengi walitoa maoni yao kwamba mechi inayokuja tukianza na Mukwala tunavuka, na mwalimu akafanya tathmini yake, akaanza kweli na Mukwala na tumevuka. Amefunga goli zuri la kusawazisha, lakini amefunga penalti nzuri na mnyama ameenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo mwalimu wetu ni mwalimu ambaye mpira, yani ile technical aspect yake ni ya kiwango cha hali ya juu mno, kuweza kungamua nani atanisaidia kwenye mechi gani.
Kwa Musa Kamara, saves alizozifanya kwenye mikwaju ya penalty, maana kuna kipindi pia watu walikuwa wakimfananisha Kamara na magolikipa wengine.
Kamara ametupeleka nusu fainali, amecheza penalti mbili, mnyama amefuzu, ameonyesha kiwango cha hali ya juu mno. Kusema kweli, wale ambao walikuwa wana wasiwasi kwa nini tuna makipa wengi wamepata majibu yake. Kwa nini tumemchukua Musa Kamara, ametusaidia, ametuvusha, tumekwenda nusu fainali.
Mlikuwa na pressure kwenye hatua ile ya mikwaju ya penalty, semaji?
Sio kwenye mikwaju ya penalti, tulikuwa na pressure mechi nzima. Yaani
Kitu kilikuwa kizito.
wakati tuna mechi inaanza tu tayari unaanza na pressure kwa sababu mko nyuma. Kwa hiyo mechi inaanza una pressure, unapata goli moja bado unaendelea kuishi kwenye pressure kwa sababu bado haujamaliza kazi. Unapata bao la pili bado unaendelea kuwa kwenye pressure kwa sababu mpinzani wako akipata bao moja inakulazimu wewe utafute mabao mawili ili uweze kuvuka. Kwa hiyo haikuwa mechi ya starehe hata kidogo. Ni kama vile tumeangalia filamu ya kutisha ya kizombi. Hauwezi kuenjoy hata muda mdogo.
Hauvumilii.
Ushawahi kuiona movie ya Final Destination? Hauwezi kuenjoy kuangalia ile movie. Kila muda unakuwa unajificha namna hii kwa sababu unajua kuna ajali mbaya itatokea, watu watakufa. Kwa hiyo ndio mechi ya leo haina starehe hata kidogo. Ilikuwa ni mechi ya kuvuka. Filimbi ya mwisho imepulizwa na kwenda kwenye penati, bado na kwenyewe kuna pressure kubwa. Pressure inakuja tukikumbuka tumewahi kutolewa mara mbili kwenye robo finali kwenye hatua ya penati. Tumetolewa na Orlando, tumetolewa na Wydad. Kwa hiyo wakati penati zinaanza unakumbuka namna ambavyo mlifeli mara ya kwanza, mlifeli mara ya pili. Mnajiuliza, je, hii tutavuka kwenye penati? Lakini unapata matumaini kumuona anayekwenda kupiga penati ni fundi wa penati duniani Jean Charles Ahoua, binadamu pekee ambaye hakosagi penati. Unapata matumaini ya kwamba huyu akifunga tuko sawa sawa, lakini unajiuliza kama huyu ndo mtaalamu wetu wa penati, akikosa maana yake ameiangusha timu nzima. Lakini Mungu ni wetu. Ahoua anafunga penati ya kwanza, anafungua milango kwa wenzie na wanaokuja wote wanafunga, mnyama anakwenda zake nusu fainali kibabe.
Ahmed, hii
Mlikamia hii mechi mkiwa na silaha ya kila namna, na ulisema tunatumia kila aina ya silaha. Silaha zimelipa, lakini pia mashabiki ambao wamejitokeza na mmevuka. Nani mna
Hakuna kitu ambacho hatujafanya kwenye hii mechi. Tumesali, tumefunga, tumeomba, tumetoa sadaka, tumefanya kila kitu.
Mmevunja vya kuvunja, mmevunja.
Tumemuomba Mungu kwa kila lugha, Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza, Kifilipino, Kibantu, kuhakikisha kwamba Mungu anapokea maombi yetu na mnyama
Mpaka Kikongo.
Ahmed, mwanzo mlionekana kumpelekea mwaliko Mtume Mwamposa.
anafuzu.
Ni wazi Simba amefuzu kuelekea nusu fainali. Mtarudisha pongezi ama shukrani kwa Mtume?
Watu wote ambao wameshiriki Kuisaidia Simba kupata ushindi, wanastahili pongezi. Watu wote ambao tumewalika, watu wote ambao wamenunua tiketi, wote hawa kwa pamoja ni collective, yani ni mafanikio yaliyotokana na nguvu ya pamoja. Watu wote wanastahili pongezi na tunawashukuru sana.
Mnamtaka nani hapo kwenye mechi ya baadaye, Zamalek au?
Yeyote atakayekuja, sisi tuko tayari kuruka naye dance. Yes.
Na hatua inayofuata pengine tusubirie
Zamalek tunakwenda kujikumbusha historia yetu ya mwaka 2003 na tangu baada ya hapo hatujawahi kucheza naye tena. Kwa hiyo tunakwenda kukutana naye safari hii.
Ahmed,
Kama ni Stellenbosch tuko tayari kuruka naye.
malengo ni yapi? Mmefanikiwa kufuzu, mnaileta kombe Tanzania, ama malengo ya Simba sasa baada ya kufuzu hapa?
Alafu wewe ni mtu mpya, sijawahi kukuona. Ni nani unaitwa?
Singano.
Singano. Toka TV gani?
Sanga.
Sanga TV. Sanga TV ndio wale wazee wa mazengwe zengwe. Sio nyinyi? Ah, sawa.
malengo. Maana sio kauli ya mwisho ameniambia hii tunaleta eti.
Malengo ya kwanza yalikuwa ni kuvuka robo fainali kwenda nusu fainali. Ilikuwa ni lazima mwaka huu tuvuke hapo twende hatua inayofuata, kwa sababu isingependeza tena kuishia hatua ile ile kwa mwaka wa sita. Kwa hiyo tumetimiza lengo la kwanza la kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali. Bahati mbaya ama nzuri, ratiba ya nusu fainali ni katikati tu hapo ya mwezi wa 4. Kwa wale wote ambao wanahitaji kwenda aidha Afrika Kusini ama kwenda Misri, waanze maandalizi mapema.
Unatoa ofa? Unatoa ofa
Kama ni Misri basi visa, kama ni Afrika Kusini tutakatia hapo Tunduma, walete Zambia Kusini hapa. Sawa bana eh? Kuanzeni maandalizi. Kwa hiyo lengo la kwanza limetimia, kuvuka. Lengo lililobaki sasa ni kutoka nusu fainali kwenda fainali yenyewe. Na tukifika fainali yenyewe tunaweka malengo mapya ya kuchukua ubingwa wenyewe.
Mwali wako yuko wapi?
Kwa hiyo kwa sasa malengo yetu yanakwenda kulingana na mechi husika. Malengo ya ujumla tumefanikiwa ya kuvuka kwenda nusu fainali. Sasa kwenye nusu fainali tunaweka malengo ya kwenda fainali. Kwenye fainali tunaweka malengo ya kwenda fainali yenyewe.
Ahmed, ratiba ipo karibu karibu. Kwa mujibu wa CAF, nusu fainali itachezwa tarehe 20, na ukiangalia hapa mna mechi na Mbeya City, baada ya hapo kuna mechi ya ligi kuu. Pengine ratiba ikiwa hivi inaweza ikawaathiri Simba.
Tutazungumza na mamlaka. Tutaangalia kama ratiba iko flexible tutacheza, kama ratiba itakuwa imebana. TFF ipo kwa ajili yetu, bodi ya ligi ipo kwa ajili yetu, kwa hiyo hakuna kinachoharibika.
Unatamani nusu fainali upate